Karibu kwa taarifa kamili. Huduma za matibabu katika hospitali za umma kaunti ya Mombasa sasa ziko katika tishio la kulemazwa kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo kufuatia tangazo la wahudumu wa afya kugoma. Wafanyakazi hao wanaojumlisha madaktari, wauguzi na maafisa wa maabara wameapa kugoma kuanzia saa 6 usiku wa Jumapili wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara ya miezi miwili na vilevile kutolipwa kwa baadhi ya ada wanazotozwa, huku wakielekezea lawama kuu kwa serikali ya kaunti ambao wanasema imepuuzilia mbali kilio chao. Wameongeza kwamba juhudi zao za kutaka kuwa na maafikiano na serikali ya kaunti zimeambulia patupu na kwamba suluhu ni kutoingia kazini.
Kindly fasten this process of paying healthcare workers, because right now even managers in facilities are having a hard time because they cannot control their officers. Unaambia mtu umekuja late, atakwambia ametembea. How can you control him? Watu hawajalipa fees. People are coming for holidays in Mombasa and we here in Mombasa can't go for this holiday. Hapa hapa hatuwezi tembea hata beach. So I'm appealing to Mr. Governor Abdulswamad Nassir, kindly pay, hasten and fasten this process of paying these people so that they can go back to work.
We've been going to those offices several times. By virtue of us calling a strike notice, it's not by accident or anything. We have exhausted. Whenever you go for meetings, you are given a timeline. Ninataka hii meeting iwe ya dakika 10. Are you getting the point? Nataka hii meeting iwe short and short. So tukienda, we don't talk. Ni kama vile TV nakwambia, huwezi kuijibu. Unasikiza news and you walk away. Okay.
Na wahudumu wa afya ya akili wametoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati ili wapate marupurupu yao kwa mujibu wa sheria. Wakizungumza katika kikao walichoandaa hapa jijini Nairobi, wahudumu hao wamesema kwamba juhudi zao za kupata malipo hayo ambayo wanadai ni haki yao zimeambulia patupu licha ya kufanya mazungumzo na maafisa wa ngazi za juu za wizara husika. Mbali na malipo, vilevile wanadai kwamba wafanyakazi ama wanafanya kazi katika mazingira magumu, huku wagonjwa wa akili wakikosa huduma bora kutokana na kuzorota kwa hospitali ambazo zinatoa matibabu hayo ya akili.
So we have been following up for almost 3 years now, following up on the payment of our allowances, which has now accumulated to 180 million and counting, and we still don't have our right cadre. We've done this process. We have done our due diligence, visiting all offices from SRC to the PSC, Ombudsman, Labor, and now we have reached to this point. These mental health practitioners have sacrificed a lot during the COVID period, and we have also lost one of us last year, and this is very, very painful for us. So we are requesting that our voices be heard. We are calling on the president to come and listen to us and hear our plea.
Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo David Wafula Wakoli ameshinda kiti cha useneta Bungoma baada ya kupata jumla ya kura 66,032 kwenye uchaguzi mdogo uliofanyika hapo jana. Mwambu Mabonga wa chama cha UDA ambaye alikuwa mbunge wa Bumula aliibuka wa pili baada ya kupata kura 45,907 huku Wafula Wamunyinyi wa Azimio akiwa watatu na kura 20,519.
The victory is sweet, is communitive. As you see, I have a battalion of Ford Kenya Brigade and friends of the party. So we share in the celebration because it has been a team effort, campaigning in the terrains of Bungoma. And our agenda was one, to represent the people of Bungoma, stand with the people of Bungoma, legislate on behalf of the people of Bungoma, and make it count, their vote, in terms of the economic value that we add in the Senate and in the National Assembly. So we are happy as a family of Ford Kenya and friends of the party, and in general the people of Bungoma, that the elections have been peaceful. IEBC has done their work prudently well. The security forces have done their work. The religious leaders have prayed for us. And here we are, thanking the electorate and God for this far we have come.
Hongera sana seneta mteule wa Bungoma David Wafula Wakoli.
Mtazamaji, tukiendelea kukabiliana na ufisadi nchini, ama mamlaka ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC sasa imefichua kwamba serikali za kaunti ndizo zilizoathirika zaidi na sakata ya vyeti gushi vya masomo na kwamba suala hilo sasa ni tishio kubwa. Tume hiyo imesema kwamba imekuwa ikichunguza idadi kubwa ya wafanyakazi wakuu wa baadhi ya kaunti kufuatia maswali ambayo yameibuka kuhusiana na viwango vyao vya kuhitimu. Haya yanajiri wakati tume hiyo imeonya wafanyakazi na vyeti gushi kuwa watakabiliwa na mashtaka ya uhalifu na huenda wakawa katika hatari ya kupoteza mishahara ya ambao wamekuwa wakipokea kwa njia haramu.
Certificates at the university. I think fake certificates, either fake, completely fake, or tampered with or altered certificates is a common problem right from primary school, secondary, up to university. So it is a national problem. Studies have shown that even for the ones who get certificates from foreign universities, about 30% of those who claim to have certificates actually are fake.
Universities may not be the ones doing so. There are people outside there that can produce a document that is almost similar to that of the university. And somebody comes and possibly does in the board, like Public Service Board in the county, Public Service Commission, or any other institution, may not be diligent enough to do verification or seek clearance from the university. And so someone gets employed, even in public service. It's realized later.
All county governments are affected by, in fact, most county governments, all of them that I know, they have that problem of fake documents, employing people with fake documents and irregular employment. And one thing I need to add also is that once we investigate and we find out that somebody was employed using fake documents or acquired the job irregularly, what we are doing is that apart from filing the criminal suit, we are also filing the civil recovery for the salary that that person, that officer has earned over that particular period of time.
Mtazamaji, wakulima wa majani chai katika kaunti ambazo zinakuza majani chai wameonywa dhidi ya kuuza chai yao rejareja na badala yake waipeleke chai yao kwenye vituo vya kununua majani chai au kwenye viwanda vya majani chai. Naibu kamishna wa Embu Kaskazini William Owino amesema uchuuzi wa majani chai umechangia kuwepo na visa vya wizi wa zao hilo haswa nyakati za usiku.
Nginya gukinya riu guti kaundu ona kamwe kangi shareholders aria ma factory ino.
Na kupitia presence ya Embu North DCC na Assistant County Commissioner wa Runyenjes East, wametuthibitishia ya kwamba hayo mambo watashirikiana pamoja nasi ndio iweze kutatuliwa na kuisha, sababu wale ambao wanafanya hiyo mambo ya tea hawking wanafanya usiku, na tena hiyo usiku ndio inaleta insecurity.
Mara nyingi utapata wanao hawk ama wale wanaonunua bila kupeleka kwa factory ambapo panatoka majani hayo, yanachukuliwa, yanavuniwa kwa mashamba ya wengine, na yanapovuniwa kwa mashamba ya wenyewe tayari inaleta conflict kwa sababu kuna wizi, na tumekuwa na michangamoto kama hiyo, maana kila mara tunahusika katika kufuatilia wale wezi. Tunapata maripoti kwamba majani fulani imeibiwa, kahawa yameibiwa, na ni kwa sababu kuna hawkers ambao wanakuja wanazichukua usiku.
So tuna discourage wakulima wetu, sababu one thing, huyu mtu hakuna any form of registration ako nayo na wewe kama mkulima, such that hata akienda na pesa yako hakuna njia ya kufuata. Again, huyu mtu hata kupatia fertilizer, huyu mtu hata kupatia pesa ingine yote isipokuwa hiyo nasikia mara 15 mara 25 hata ieleweki. Kwa hivyo tunawahimiza wakulima wetu, majani yote ambayo iko within our catchment iletwe kwa factory zetu, tuko tayari kuwafanyia kazi.
Mtazamaji, wakulima wa majani chai kutoka maeneo tofauti ambayo yanakuza zao hili nchini wamefanya kikao maalum na bodi ya chai katika jitihada za kuboresha soko hilo ama soko la zao hilo muhimu nchini kabla ya kushinikiza serikali kupanua soko la kimataifa. Haya yamesemekana kwenye maonyesho ya aina mbalimbali ya majani chai ya kisasa katika makao makuu ya jumba la bodi ya majani chai ya kitaifa. Wakulima wa majani chai ndani ya mashirika tofauti kutoka kote nchini wakipata nafasi ya kutangamana na wanabiashara katika sekta ya hoteli humu nchini.
Chai ikiwa packed, kilo moja inafika shilingi 10,000. Kwa hivyo hata ukinunulia wakulima, sasa wakulima wataweza kununulia pesa mzuri. Ongeza packaging, ukiongeza value, chai itakuwa na bei.
Kenya has amazing teas from black, green, oolong, purple, white. They all have different flavor profiles. They can be infused with different herbs, spices, and that's what we do currently.
Taking this as a cottage industry that we can start in different homes. We've been training farmers in different homes and engaging young people. And we are very, very happy to say that it is not only that they are taking an interest in it, it's that also they are getting the skills very, very fast.
Na moja ama siku moja kabla ya kukamilika kwa muda wa siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhuluma za kijinsia, shirika la maendeleo ya wanawake linawataka wadau wote kuhakikisha kwamba kuna amani na upendo katika familia kama nguzo muhimu ya kumaliza dhuluma za aina hiyo. Akizungumza hapa Nairobi kwenye mkutano wa wanawake, mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake Rahab Muyu amewataka viongozi wote kujitokeza na ujumbe wa kumaliza dhuluma za kijinsia hasa dhidi ya watoto wasichana muda huu ambapo wako na likizo ndefu.
A lot of support and we really appreciate it. Now, the only other thing I would like to say, Nani? Hello?
There is a real need to take stock and see what we have achieved so far in this fight against GBV, and also look where we have come from, where we have gone wrong, and we need a permanent solution to this. If there is no peace in any family, there will be no peace in the society. If we really want to find a solution for all these injustices against women and children, we must start working on good family values. Lazima tuweke mikakati ya maboma. Wamama, tumekubaliana hiyo. Lazima tuchunge wa familia. If we really want to find a solution for this, we must take care of our children, our husbands, our daughter-in-laws, our sons, our grandchildren. We must start working on the family. A nation is built from a family. If the family is broken, hakuna pahali tutaenda.
Na ndugu wawili wamefariki katika kijiji cha Komo mjini Thika kutokana na maradhi ya kipindupindu. Wawili hao, Francis Karanja mwenye umri wa miaka 42 na nduguye Stephen Njoroge mwenye umri wa miaka 52, wanasemekana kupata maradhi hayo baada ya kula samaki aliyekuwa amevuliwa kwenye mto Komo ambao umechafuliwa mno katika kipindi cha hivi karibuni. Inadaiwa kwamba maji taka pamoja na taka zingine zimekuwa zikielekezwa kwenye mto huo na kuhatarisha maisha ya samaki pamoja na wananchi ambao wanatumia maji ya mto huo. Wawili hao walifariki wakipokea matibabu katika hospitali ya Thika Level 5.
Kulingana na vile alikuwa alianza kuhara, lakini hiyo kuhara ile alihara sana ni kuamkia Monday ya kuamkia Jumanne, na kutoka hapo tulionelea ni vizuri tuende hospitali na tukampeleka pale Munyu Health Center. Pale walienda wakatuchukua na akapewa chupa 4 za maji na kuna dawa alipewa akameza, na kutoka hapo ndio tulifariwa hadi kwenda Thika Medical, na kufika kule ndio tukiwa shughuli ndio atibiwe akaaga.
Samaki zenye tunakula zinatoka kwa sewage. Mamboga zenye tunakula zinalimwa na sewage. Kwa hivyo sisi tunashindwa tutaelekea wapi juu sijui ni ile shida iko ama ni nini ama ni namna gani. Watu wengi wameteremka kulima na sewage. Na hii mambo ya uchafu iko mingi sana katika hii kijiji.
Gavana wetu wa Kiambu washikane na MCA wetu Jack Ma ili waanze huo mradi wa kuosha huu mto kama vile Nairobi inaoshwa, ili watu wapate maji safi ya kunywa na watoto wapate maji ambayo inatumika vizuri katika shule.
Serikali ya kaunti iwajibike kwa yale mambo ambayo yanastahili, kama ni kutengeneza baraza za kuja kusensitize wananchi, kama ni kuja kuangalia hali ya usafi katika vyoo, katika point zote ambayo ni za kukula, mahoteli na wapi na wapi, waangalie, sababu kila mtu anajua mambo ya kipindupindu, na ikiingia kwa kijiji kidogo inaweza fagilia kijiji kwa siku moja.
Na bunge la kaunti ya Nairobi limeandaa kikao na wamiliki wa vilabu ili kutathmini hali halisi ya biashara hiyo tangu marufuku dhidi ya biashara hiyo kwenye maeneo ya makazi. Wafanyabiashara hao wametoa malalamishi yao huku wakitaka marufuku hiyo iondolewe kwani wanakadiria hasara kubwa.
Where they want a resolution, a long-lasting resolution between them and the county executive on the way forward on how they will be doing business. So we looked into that, and we actually called the executive to come and respond on those issues raised. The executive have written a letter to us telling us that they are not available today, but they'll respond on Tuesday, first thing in the morning. We understand the issues raised by the residents concerning noise pollution. We want to ensure that the bar owners comply, but at the same time, we also need to ensure that we also safeguard other people's businesses. We don't just wake up in the morning and shut other people's businesses, bearing in mind the terms of how much people have invested in those businesses.
Na wenyeji wa eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni, wameiomba serikali kuhakikisha kwamba wamepata chakula cha msaada wakati huu wa kiangazi. Wenyeji hao ambao walikuwa wakipokea chakula cha msaada kutoka kwa wafadhili mbalimbali wanadai bado hawajafikiwa na chakula cha msaada ambacho waliahidiwa na serikali. Aidha, wameiomba serikali kuchimba visima katika maeneo haya ya Kibwezi, wakishikilia kwamba mimea waliopanda tayari imekauka kutokana na ukosefu wa maji.
Many, many families that are struggling, especially during this time when we are faced with the worst drought in the last 40 years. So my appeal to all the people of this country is that we come out in big numbers and support people, and especially this Christmas, there are many that are going to be enjoying themselves, but there are many that are going to go without food. So let this Christmas be a special Christmas when we remember the less fortunate and those that are suffering amongst us.
Na pia natoa mwito kwa ajili ya serikali yetu, kwa ajili ya kiangazi kile kilikuweko, na kwa ajili ya chakula ambacho mnakiona kwa shamba hakijakuwa sawa, muendelee kutusaidia na chakula.
Hiyo njaa ilikuwa imetufinya sana, tulikuwa na njaa nyingi sana, lakini at least kutoka leo for about 5 to 6 days tutakuwa tumeshiba.
Tumetayarisha mashamba tukapanda, tunangojea tu inyeshe. Serikali tu tunaomba itusaidie tu kwa vile mvua haijatopoa.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, huku msimu wa Krismasi ukiwa tayari umebisha hodi, duka la jumla la Naivas limefungua tawi jipya katika eneo la Parklands, mtaa wa Westlands hapa Nairobi, kwenye juhudi za kufikisha bidhaa zao karibu na wateja. Afisa mkuu wa biashara wa Naivas Willy Kimani ameelezea kwamba duka hilo kuu limejitolea kuhakikisha kwamba wateja wake wanapata bidhaa kwa bei nafuu, haswa msimu huu wa Krismasi.
Watu wamekuja pia na nia zao.
And Pobarco is very happy to to partner with such a leading brand and be able to see how we can together participate in employment and investing in communities it establishes, and also collaborate in terms of trust and long-run partnerships to further expand the brand in Kenya and in East Africa in general.
We love the development story, employment for youth, and we look at retail as an aggregator of SMEs. All the things, all the products you've seen here, they are produced by SMEs. So technically, the growth of Naivas leads to the development of other SMEs.
We are indeed very happy and excited to be opening our 89th store. But not only that, this store for us is a very critical store. It is a store that is not only going to be covering the Parklands area, but also covers the New Muthaiga area. It's accessible to the Runda customer, accessible to the Thika Road customer, accessible to the Ngara customer. This is a store like none other, and that is why we have also gone all out to do a proper food market. And it's not only the food market for this store. We've also gone up and hyped and made our general merchandise way much better. We anticipate this store to be among the best top 5 Naivas stores.
Na mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 42 kutoka kijiji cha Madua, kaunti ndogo ya Nambale, kaunti ya Busia, amepatikana ameuawa kinyama na mwili wake kutupwa kando ya mto Walati mjini Nambale. Daniel Obanya Mangoli ambaye anasema kwamba ndugu yake Alex Okumu Mangoli alitoka nyumbani siku ya Ijumaa ama siku ya Jumatatu kwenda kwa shughuli zake za kila siku, lakini hakurejea hadi leo ambapo ameupata mwili wake ukiwa umefichwa kwenye kichaka kando ya mto huo.
Ikafika saa 8 ikawa akiwa ako tu town, but ilipofika saa 11:30 akapigia ndugu yangu ambaye anamfuata anaitwa Isaac Mangoli simu ya kwamba ako Kisoko na ako na mtu Kisoko, lakini atakuja kuchelewa. Kwa hivyo Isaac aandae mtoto afanye nini, amkamulie ng'ombe, na tayari alikuwa ameshaandaa watoto kwa sababu mama mzazi hakuwa karibu. Tulipokaa hakurudi, tukakaa asubuhi yake watoto ambao wanamuita mjomba wakakuja wakaniambia mimi ya kwamba anko hakurudi.
Ili idumishwe, tupate ukweli ni nini ambao kinafanya vijana wetu. Hayo tu ndio tutaweza kujua, hakuna kitu kingine. Na sisi pia wananchi tuendelee kutafuta tujue ukweli ili tuweze kukaa na amani. Kama kuna jambo lolote tuweze kuliwasilisha mahali ambayo linafaa, lakini tusije tukamalizana unyama ustahili hiyo, tafadhali.
Naomba serikali ianze kutazama unyama kama huu kinapotendeka. Tafadhali naomba serikali penye huko, mnajua mnatusikiza. Tumepoteza kijana mdogo, iwapo hata ijapokuwa hana mke, lakini kijana mashujaa.
Tunasema pole kwa familia ambayo imepoteza mpendwa wao. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha tarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.